Anauguza majeraha ya kichwa na uso. Kisa na maana alipigwa na mwanamume ambaye ndiye baba wa mtoto wao wa miaka 3 anayedaiwa kuwa mfanyikazi wa kitengo cha mazingira katika shirika la Umoja wa Mataifa UNEP ambaye wamejuana tangu mwaka 2010.
It was on Sunday when this guy, the father of my son, his name is Alphonse Kambu, he was dropping my son from park. He started akanivuta from nowhere. Akanivuta, akanikimbiza, after kunikimbiza ndio akanivuta akaanza kunipiga mangumi.
Lakini je, chanzo ni nini?
He was offered to give me 2 million, 1 million, so I'll give him my baby. I refused.
Mwanamke huyu anadai kuwa sio mara ya kwanza kudhalilishwa na mwanamume huyo, na licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kiamumbi, mwanamume huyo bado hajakamatwa.
There is no action was taken. And there's this thing you always keep, I have the immunity. There's nothing they can do to me. He has beaten me in front of my mother.
Lakini kulingana na taarifa iliyotumwa kutoka shirika la UNEP, na nikinukuu, wafanyikazi wote wa shirika la Umoja wa Mataifa wanakingwa tu dhidi ya kushtakiwa kwa maneno waliozungumza au kuandika na vitendo walivyofanya wakiwa kazini. Ni jukumu la wote kutii sheria zilizopo. Shirika la UNEP liko tayari kushirikiana kwenye uchunguzi dhidi ya tukio hili. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.